Karibie mtu. Naelewa kitakachofanyika. Watu wanaochukua ibada hii, kuwa careful. Miujiza itakayofanyika hapa leo, angalia tu. Kwa sababu kitakachofanyika, hata kama hujui kuomba, Roho Mungu atakuja ambaye tunaye hapa, atakujaa. Utaomba, hujawahi hata kuomba, kitakutokea kitu ambacho kuna wengine wataharisha, kuna wengine watatapika, kuna wengine watakojoa, yaani popote ambapo ulishikwa. Kuna wengine hata atatoka na damu tu, kuna wengine atableed, yaani utashangaa unaanza bleeding inaanza kutoka, maana alifunga muda mrefu.
Yes.
Oh yeah, hajaelewa mambo ambayo tunafanya leo. Hii ni vita kali sana. Na niko imara na jeshi la malaika.
Yes.
Na shetani nimemtangazia kwamba haniwezi.
Yeah.
Naitwa namba 7 uniwezi.
Haukuwezi.
Mizimu uniwezi.
Haikuwezi.
Mizimu ya Kiarusha.
Haikuwezi.
Mizimu ya Kichaga.
Haikuwezi.
Mizimu ya makabila.
Hailiwezi.
Kumbuka nilisema nafuatilia unaombaje. Kumbuka nafuatilia unafanyaje. Kwa hiyo ukiona nimepost na kuangalia. Hauna kazi wewe kupata kazi. Mizimu haitaki. Kwani baba yako aliajiriwa? Baba yako alijenga babu yako? Haya mizimu!
Nakuja.
Haya mizimu!
Nakuja.
Haya mizimu!
Nakuja.
Haya mizimu!
Nakuja.
Haya mizimu! Angalia kitakachotokea. Naona kuna malaika wanasimama watatu pale. Naona malaika watatu pale. Naona malaika watatu pale. Naona malaika ambao wanatembea nao watatu pale. Naona malaika 9.
Watawale.
Naona malaika 12.
Watawale.
Naona malaika 12.
Watawale.
Naona malaika 12.
Watawale.
Naona malaika ni wasita wote.
Watawale.
Ni kwa ajili ya kupiga roho ya mizimu kwa watu.
Yeah.
Kuna watu wanapokea moto wa kuomba. Angalia, angalia moto wa kuomba. Unaanza kutapakaa. Kuna watu wanapokea nguvu ya Mungu ya kuomba kwenye mabega yao, wanapokea. Naona cheche za moto ili watu waweze kuomba. Wewe Zakaria anasema pokea roho ya neema na roho wa maombi, roho ya neema na roho ya maombi, roho ya neema na roho ya maombi. Naona wanaanza kupokea. Hiyo ni roho tu ya maombi kwanza. Kuna watu wanapokea wanaandika. Kuangalia tu wanapokea nguvu ya kuomba. Hawa malaika wanasambaza silaha. Hawa malaika wanasambaza silaha. Oh. Oh. Endelea kupokea hiyo nguvu ya kuomba leo. Pokea hiyo nguvu ya kuomba leo. Pokea hiyo nguvu ya kuomba leo. Simu inapokutesa na wewe leo, inanipa hisia ya kuomba. Inanipa hisia ya kupokea nguvu ya Mungu leo. Nakumbuka inavyonitesa. Nakumbuka inavyonitesa. Nakumbuka inavyokutesa. Nakumbuka unavyoteseka. Unavyotaka mambo mazuri lakini haupati. Kwa sababu na wao hawakuwa na mambo mazuri. Walikuwa na mambo mabaya tu. Na ndio yanayo unayoyarithi kutoka kwao. Oh! Oh!
Wahudumu wasaidie watu kanisa zima. Malaika 12 wapo. Malaika 10, angalia, angalia, angalia mpaka kule mwisho. Hasira ya Mungu imejaa watu. Oi, walikuwa wanateseka, wanawake walikuwa wanateseka kwenye ndoa, ni mizimu haitaki aolewe kwenye ile boma, anafukuzwa. Ile mizimu ya ile boma imewamkataa. Binti anapendwa na kijana, lakini wale wa mama na yule shangazi na yule mama mkwe anamchukia, ni ile mizimu haitaki. Kamata huyu asije akaniongeza. Kamata, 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 kamata. Hiyo, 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 hiyo. Kuna watu wanachukua hawa watu kweli? Kuna watu kweli wanachukua maajabu ambayo yanatokea kwenye kanisa. Yes. Yes, kamata huyo. Kamata huyo. Kamata huyo. Ameolewa kwenye ile boma, yule kijana anampenda. Mizimu ya mama mkwe imemkataa. Baba mkwe naye hataki. Mashemeji hawataki. Anataka kuteseka kwenye ile boma. Hiyo mizimu leo utamaliza. Angalia, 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 angalia maajabu, angalia maajabu kwenye hema. Angalia, angalia, angalia. Walimu ongezekeni. Walimu.
Saidia huyo, saidia huyo, saidia huyo, saidia huyo, saidia huyo, saidia huyo, saidia huyo dada. Kamata hapa, asivunje viti, asivunje viti, asivunje viti. Huyu anaenda wapi? Hamna hata mhudumu anakufahamu. Mtu ana kifungo unamwachia. Naona mizimu, naona mizimu inapokuja. Weka hapa. Watu wanateseka kulingana na upendo wa mababu zao na mabibi zao, kwa sababu wanapokupenda ndio wanakupa uchawi, wanapokupenda ndio wanakutamkia matamshi, wanapeleka makaburini, unakuja kuteseka.
Yes, Baba. Oh, Yesu. Yesu. Yesu wangu. Asante Baba. Asante Baba. Asante Yesu. Asante Baba. Asante Yesu. Asante Baba. Asante Yesu. Asante Baba.
Roho yangu na kuinue, roho yangu na kuna uwepo mkubwa sana, na uwepo huu nasikia alafu naona vitu vinatembea kwenye uwepo. Nasikia sauti inaniambia, mwanangu, kuonewa na mizimu kwa waliohudhuria kwenye ibada leo ni mwisho, ni mwisho. Nasikia inasema ni mwisho kabisa.
Napokea.
Naona viumbe vinaongea ndani ya uwepo kama wimbo. Naona viumbe vingi vinaongea. Mwanangu, ni mwisho. Kuonewa na mizimu ni mwisho. Kwa wote waliohudhuria ibada hii ni mwisho.
Napokea.
Nataka nikwambie ni mwisho kuonewa na roho ya mizimu. Hautaonewa tena na roho ya mizimu. Hautaonewa tena na roho ya mizimu.
Napokea.
Hautaonewa tena. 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 Nasikia bado anaongea, bado anaongea. Wanatembea wanaongea. Hey, hausikii sauti. Hausikii sauti yenye uwepo. Nasikia hautaonewa tena. Hautaonewa tena. Hautaonewa tena. Na mizimu hautaonewa tena.
Napokea.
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 Na mizimu hautaonewa tena.
Napokea.
Na mizimu hautaonewa tena.
Napokea. Napokea.
Naona milango mingi. Na hiyo milango maana yake watu wamefunguliwa milango yao ambayo ilikuwa mizimu ilikuwa imefunga milango mingi ambayo ya biashara, ya kazi, ya ajira, ya maisha baadaye.
Ndiyo.
Lakini naona sasa hivi iko wazi. Kila mmoja apite kwenye mlango wake, kila mmoja apite kwenye njia yake, ukapate kufanikiwa, ukapate kutoboa, ukapate kufanikiwa, ukapate kufanikiwa, ukapate kufanikiwa.
Napokea. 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 Napokea.
Kafanikiwa. Jesus. Simama dada. Simama. Simama. Unajua sasa hivi hata sio natabiri, naweza nikamwambia, lakini masomo yenyewe alikuwa anafundisha ni unabii. Kwa anapoomba ukaona mtu analetwa hapa ni ile roho ya mizimu.
Ya kiganga. Sasa ndio uniambia umejuaje? Ile roho imekaa mpaka kwenye damu. Yeye ana shida. Anapenda Mungu sana. Lakini wale mabibi ile uchawi. Tena angetakiwa yeye awe mganga huyu mama. Alitakiwa akabidhiwe huyu. Kuna kitu alitakiwa akabidhiwe. Eh?
Ni kweli.
Wewe unamjua?
Nilimnyima mimi.
Wewe ulifanyaje?
Nilimnyima.
Ulimnyima asipokee kitu ambacho anapewa.
Pokee zawadi yake.
Sasa ndio ujue nabii wa ukweli. Huyu mama alikuwa anakabidhiwa madumuri na mabibi zake. Lakini upendo wa Mungu ndio huyo nasikia huyo kijana mume wake anasema alizuia yeye asipokee. Kwa hiyo lazima anapotaka, unapotaka hiyo mambo wanaungua kule, na ndio maana unaona anateseka sana. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, natuma moto wa Roho Mtakatifu kwenye kaburi, kila sehemu ambayo inakutesa, popote ambapo una mateso yanatokea kule nyumbani kwenu, natuma moto wa Roho Mtakatifu, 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 ikaunguze vibuyu, ikaunguze, ikapasue, ikapasue, ikapasue.
Yes. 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 Nabii. Moto. Nabii. Moto. Yes. Yes. Yes.
Mlete huyo mama hapa. Wewe unafikiri kwa nini asifanikiwe? Atafanikiwaje? Amechanganya madhabahu. Kwa sababu ile ameacha na hajaachiwa. Wewe unaweza ukamwacha lakini hajakuachia. Ila wewe umeamua simtaki, simtaki, lakini wanasema no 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 no. Unatakaje? Unatakaje kwa huyu? Watoto wamefanyaje? Alafu ukiambia njoo mafundisho uwe mwanafunzi mzuri, ha, wewe ni sharobaro wa makanisa. Sasa tumevunja mahusiano ya watoto wa huduma neno na maombi na mizimu ya mabibi zao. Kwa hiyo hao ambao unawaitaka hakuna, tunawajenga kwenye msingi mwingine. Yeah. Una swali? Unamwachia sasa? Hili jeshi la Mungu linaongea, linapigania watu wa Mungu ambao wao wanamtaka Mungu, hawamtaki shetani, lakini shetani anawataka wao. Unajua vita vingi ambao watu wanapitia. Wao hutaki shetani, wao hutaki mambo yao, lakini wao wanataka mambo yao. Ndio shida kubwa. Umechoka eh? Ni kipigo hiki, kipigo kibaya sana. Hii ya malaika 12 na jeshi la Bwana liko hapa, na mimi mwenyewe nabii niko hapa. Na nimesema mizimu hamniwezi. Kama kuna mzimu yoyote hapa wa kabila yoyote ajitokeza aseme.
Nimetoka. Niacheni bana.
Yeye anasema hivi, shetani mwenyewe Lucifer uniwezi, na kama kuna mzimu kwa makabila 120 ya Tanzania na wako hapa, kama kuna wana kiburi anasema ataniweza, ajitokeza hapa saa hii. Eh? Unasemaje?
Bado kule
Wake mnaniweza, mnaniweza.
namsubiri bado.
Nasema mnaniweza. Mnaniweza, jibu swali nitakurarua saa hii. Hamniwezi. Hamna ubishi. Hamna ubishi.
Niache namba 7.
Eh?
Niache namba 7.
Mimi namba 7.
Niache bado.
Kupitia mwanaume, atokee mwanaume giant ambaye anatumiwa na mzimu aseme namba 7 tunaweza tu, tunaweza tu. Lazima uachiwe. Mzee, simama. Simama. Umetoka wapi?
Kalimani.
Umetoka Lemara? Ah, namuona mtu katika ulimwengu wa roho, na huyu mtu ni mwanajeshi.
Ndio. Ndio.
Ni
Ndio.
askari ambaye amechukuliwa nyota na ikachukuliwa na kwako, zikachanganywa na zikapelekwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna kesi ambayo imetengenezwa katika ulimwengu wa roho, kesi kubwa sana ambayo inasababisha hata mauaji, inaweza ikasababisha mauaji ukafa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unakumbuka kitu ninachosema? Unaweza kuelewa nani askari?
Sikumbuki.
Ukumbuke. Wewe hujui kabisa. Askari ambaye una mahusiano naye.
Nakumbuka nilishawahi kufanya Kazi na maaskari.
Na maaskari.
Ndio.
Nini, kuna kesi ambayo imewahi kutokea?
Hapana.
Kuna tuhuma ambayo imewahi kutokea?
Tulitumiwa lakini haikuhusika
Mlituhumiwa. Mlituhumiwa wewe na nani?
Akili kikosi kizima.
Kikosi kizima. Nilikuwepo.
Au
Na mnajuaje kutafsiri hizo vitu?
kwa uwezo.
Naona askari ambao mlikamatwa ikachukuliwa nyota yake.
Ndio.
Nisikilize vizuri unabii. Ikachukuliwa nyota yake na ya kwako, ikaenda ikatengenezwa kesi, tuhuma. Na hiyo kesi iko hai mpaka leo katika ulimwengu wa roho. Ile kesi haikuwa ya kibinadamu na ndio maana hamkufungwa. Ni ya kichawi na iko mpaka leo na inatengeneza mpaka leo kuna mtu anatakiwa afe.
Kweli kwenye ulimwengu wa kiroho nimeshawahi kuona hizo kesi.
Mnaona hizo kesi?
Ndio, ndio.
Haya sasa.
Saidia nabii.
Can I pro? Pro! Can I pro? Pro! Can I pro? Pro! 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 Can I?
Pesa.
Usiamini alizosema kwenye ndoto, amini nilichomwambia. Kuna askari kimwili aliwahi kuchukuliwa nyota yake na ya kwake sehemu moja, na hiyo akaenda akaunda tuhuma kesi, watengenezea kesi, na ile kesi haikuwa ya kufungwa, ni kesi ambayo iko hai mpaka leo, na kitu ambacho wanatengeneza ni kufa kwa mtu. Mke wako yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Yuko nyumbani. Yuko nyumbani. Nani anauma miguu? Baba yako yuko wapi?
Babangu yuko nyumbani.
Hujawahi hajakwambia chochote?
Anamwaga ana stroke.
Ana stroke.
Ndio.
Ndio huyo anasema.
Ndio.
Miguu, yani naona roho ya kifo kabisa, kufa kabisa.
Ni kweli.
Ya kufa kabisa.
Ni kweli.
Wakati nakuangalia, Mungu ananiambia kuanzia leo, kwa sababu umeshiriki kwenye maombi haya, ilikuwa uje ufe, kwa sababu ile kesi ambayo ni ya muda mrefu bado inahangaika kutafuta mtu wa kumua kwa ajali, ile tuhuma.
Ndio. Ndio. Ni kweli mtumishi, mimi mwenyewe ni dereva, lakini navukaga tu.
Unapata pata vitu vya bahati mbaya, wanatafuta. Na katika ile timu yote kuna watu ambao yoyote ambaye anaweza akapata wakati wowote, na ndio maana hujafa, kwa sababu ni tuhuma ya watu wengi, askari ambaye yoyote atakayepatikana kwenye ile, waganga na wachawi ambao walitumiwa ili watengenezee watu wengine nafasi za kazi. Na ile kikosi yote naona sasa hivi ni wachovu wote, yaani hakuna hata ile kazi, hamna tena.
Hiyo kazi kweli imesimama.
Hamna tena, kwa sababu ameenda kupewa watu wengine.
Kuna watu wengine wamepewa hiyo kazi.
Saidia nabii.
Hebu kama unataka mambo ya unabii, hebu piga kelele sema tabiri. Hebu sema tabiri. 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 Hebu piga kelele sema nitabiria. Raba shotorobo.
Pesa.
Mungu ananiambia umeshuka sana kiuchumi, na roho mauti nafuatilia mzee ambaye nafuatilia sana, lakini na yeye mwenyewe nataka nikufutie hiyo kesi.
Ndio. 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 Ndio.
Nafuta kabisa kwamba hautahusika tena na wale watu wote wale kikosi, kwa neema yako ambayo umefika hapa, naifuta pia moja kwa moja.
Ndio. Ndio.
Nani anaitwa Jacob? Yakobo. Yakobo si Yakobo, Yakobo. Naona mtu Yakobo, Yakobo mwenye kofia. Anapenda kuvaa kofia. Naona mtu ambaye ana kofia anaitwa Jacob. Anaumwa kifua sana. Na wewe kuna wakati pia unasikia kifua.
Sana sana.
Hapa kifua. Na yule mtu anaitwa Yakobo alikuwa kwenye ukoo na aliwahi alikufaka kwa kifua kikuu.
Ndio. Kwenye hiyo kamati kuna mtu alifariki na kifua.
Kifua.
Alikuwa na ile pumzi.
Alikuwa pumzi ilikwenda. Naona katika Mungu alikuwa amevaa kofia. Alafu naona ile roho inakuja imekutana na ulikuwa unasikia kifua kifua.
Nilikuwa namuona sana kwenye ulimwengu wa kiroho, nilikuwa namuota.
Unafuatiliwa, una vita vingi katika ulimwengu wa roho. Na unataka kujua hiyo vita imeathiri uchumi wako.
Kweli nimeathiri.
Uchumi umeharibika vibaya sana.
Ni kweli.
Naona katika ulimwengu wa roho mtu ambaye anajenga nyumba na bado hajamaliza.
Ni mimi.
Si ni wewe?
Ni mimi.
Katika ulimwengu wa roho wakati nakuangalia, wakati nasimama, namuona fisi ambaye anakuja kila mara, anakuja na maua, wanakuja wanakunya pale kwenye nyumba.
Ndio. Ni kweli.
Naona kuna mtu amemwaga mora karibu na hapo unapojenga.
Kwa hapo kuna mtu naye anataka kujenga ambaye amemwaga.
Ndio. Ndio.
Kuna naona hapo, naona nyumba yako hapa, kuna sehemu ambayo iko hapa wazi, kuna mtu amemwaga mora pale karibu na hiyo nguzo ya umeme, karibu na pale maji analalanga sana wakati wa mvua mvua.
Ndio. Eh, ndio. Eh,
Rapa sakabako rokosha.
Professor!
Can I prophesy?
Professor!
Can I bro?
Pro! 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 Professor!
Wakati naangalia nyumba yako imezuiwa, kuna mafisi ambao anatokea, kuna mtu amemwaga pale anataka kujenga na amekuja amestop kwa sababu ya wivu, amekuja muda mrefu sana mpaka ile nyumba inaanza kupata shida shida huko kwenye ukuta kutabu crack crack kwa sababu ya muda.
Ndio. Ndio. Eh, eh, naona nyumba imesimama inatoka. Eh.
Leo hii nakuhakikishia kama Mungu wangu aishiwe, adui wako wa kimizimu hatakaa tena akainuka mbele yako, hatakaa tena akazuia mambo yako, hatakaa tena akazuia ujenzi wako, hatakaa tena akazuia magari yako.
Oh yes. Yes. Napokea. Napokea. Napokea.
Funguka. Leta maji ya leo. Haya, mwachie. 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 Mwachie mzee wa watu. Mwachie mzee wa watu. Mizimu. Mizimu. Kuanzia leo kwa heri. Na hiyo kesi naifuta. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Nimekufutia kesi, haipo tena. Mpe Yesu makofi. Tayari mtu
Yeah.
tayari amefunguliwa. Natangaza kesi yako kufutwa katika ulimwengu wa roho.
Napokea.
Kila kesi uliyoandikiwa, kila barua ambayo imeshikiliwa, adui yuko njiani anakuja kukushitaki na anasubiri mashtaka yake ajibiwe kwako.
Oh yes. Oh yes. Ndio.
Nampiga radi kama Paulo kwa jina la Yesu Kristo. Apigwe radi kule Dameski. Apigwe radi kule Dameski.
Pigwe.
Robo shetele.
Professor.
Huyu ana shida gani huyo? Nyanyua huyu, nyanyua huyu. Nyanyua huyu ambaye moto inamkula. Nyanyua huyu ambaye moto inamkula.
Yule mzee yule changamoto.
Na amuru moja ya tatu, mwachie huyu dada. Sitaki kujua mambo yako bibi. Kwanza wewe unamfuatilia fuatilia kwenye ndoto. Hautaki asome na hawezi kusoma na hawezi kuja hata kuolewa. Mambo yako yamemharibiwa mtoto. Nzuri kabisa. Ile mizimu yote naondoa na kwako naondoa. Kwa sababu kwenu pia kuna mizimu na hata kwenye familia yenu ulikozaliwa ni mizimu tu, hakuna mtu aliyefanikiwa. Shida. Lakini kwa neema leo na kuombea na Mungu ataenda kubadilisha maisha yako na utaenda kwa kwako. Maana inawezekana sasa huko kwenu.
Napokea.
Unawezekana unahangaika hangaika nyumbani. Lakini naenda kukupeleka nguvu hii, naenda kupeleka kwako. Jesus name. Simama. Ipo hiyo mizimu. Tena nimekuja kwa hii mizimu itaeleweka. Yaani leo Jumatano, Ijumaa mpaka Jumapili ambayo tutakuwa na keki ya upanga huyo mizimu. Majina yao yote hapo. Walisharekodiwa na wapo. Kwa hiyo wanakuwa na tough life. Maisha magumu ya yaani mtu anakuwa na bidii ya moyoni, lakini unashangaa bado tu kwa sababu ya mizimu. Ile system. Nani anakutaka kitu kama hichi? Iliwahi kutokea wapi? Na kufungua leo kwa mamlaka niliyopewa na Yesu. Na kufungua na maji ya nguvu ya Mungu ikuingie. Na itoboe kila mlango ili ukapate kupita. Na mizimu yote receive power of Holy Ghost. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Leo ndio itakuwa ni mwisho mwanangu. Unaenda kutoka kabisa. Thank you Jesus. Amen. Simama. Kwa mfano huyu hapa alipoolewa, alienda kwenye ile boma. Baada ya wiki tatu alipigwa. Sijui wiki tatu, sijui wiki mbili. Naona ugomvi akachapwa na mume wake. Mume wake yuko wapi kwanza? Nairobi, yuko Nairobi. Akawa anapigwa.
Pigwa mama mke naye hivyo, waya na vita, alikuwa na vita. Na vita yenyewe ni mizimu ilikuwa ina wasiwasi na huyu. Kwa hiyo alipitia vita kali sana kwenye maisha. Mizimu inakuwa na vita. Nani ana watoto watano? Wewe una watoto wangapi?
Wa sita.
Ha?
Wa sita.
Una watoto sita.
Nilizaliwa watoto wawili, naenda moja.
Una?
Kunaenda moja. Kabaki moja. Wa sita. Wa sita.
Wewe ni mtoto wangapi?
Wa sita.
Wewe ni mtoto wa sita. Wewe unaye watoto wangapi uliowazaa?
Sijui Kiswahili.
Wewe una watoto sita?
Nimefariki moja.
Si una watoto watano sasa hivi? Ah, okay, sawa, nimeshamuelewa. Huyu ana watoto sita right now, hapa hapa anaposimama. Barikiwa kaka. Lakini huyu kuna mmoja ambaye alituliwa na mizimu, ila ana watoto sita sasa hivi. Na kwa sasa hivi una watoto watano ambao mimi nawaona, na kwenye hao watoto watano naona wanataka kumchukua mtoto mmoja. Yeyo, ngoja niongee naye Kimasai. Ngara ile alisha mama yupo, lakini mgonjwa mama. Na anateseka mama. Na ndugu zako wote wanateseka. Walikuwa wanakuona wewe kama afadhali, lakini bado mizimu inakuja na kufuatilia na huko kwako. Wanamtegemea. Hata mama yuko dhaifu sana. Na baba alikwisha kufariki. Hiyo ni mizimu. Na huyu alikuwa anatafuta namna ambavyo anaweza akatoboa maisha. Sasa anashindwa kwa sababu ya ile mizimu. Na naona mpaka ndugu zake. Naona si mara Halima, mara Tatu, mara si nani. Yaani kuna watu wengi wanateseka wote. Tatu karibia anakufa. Tatu. Wewe ndio mkubwa au Tatu? Tatu ndio mkubwa. Lakini yuko hali hoi, yaani yuko mbaya. Huyu ambaye alikuwa anaonekana kama nyota, ndio huyu anateseka mjini. Simamisha. Simamisha. Anapata mtu, mtu anaweza akamwacha. Anapata mtu anaona kama mtu anamwacha. Kwa anakosa hata nguvu tena yeye mwenyewe wakati anategemewa. Mama hana uwezo wote, hakuna tena. Lakini wao. Leo nakuja hiyo mizimu. Nakamata hiyo mizimu. Nakamata hiyo mizimu. Nakamata hiyo mizimu. Nachoma moto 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 mizimu. Mizimu ungua. Angalia mizimu inaungua, mizimu inaungua. Mizimu inaungua, mizimu inaungua. Mizimu inaungua, mizimu inaungua. Mizimu inaungua. Kule mbele mizimu inaungua. Hapa nyuma mizimu inaungua. Nachoma moto mizimu. Iachie pesa, iachie kuolewa, iachie mambo mazuri. Mizimu! Uliua mama yake, hautaua mama yake, hautaua dada yake, hautaua mdogo wake, hautadhoofisha uchumi wao. Mizimu, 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 mizimu. Nachoma moto, nachoma moto wa Mungu, nachoma moto wa Mungu, nawasha moto kwenye kambi ya mizimu, kwenye kambi ya mizimu. Nachoma, nachoma, nachoma. Mawenge ya kimizimu inayokula familia nzima, magonjwa, kushindwa kusoma, mambo mengi kwenye familia, wanashindwa kila kitu, lakini mizimu ndio inaharibu mambo yao. Yes. Yeah. Mizimu. Hebu wewe mama wa huyu simama. Baba yake. Mizimu. Njoo mzee, njoo nikuombee. Simameni wote, simameni wakusi hapo.
Mami watumishi wa Mungu hapa. Nataka nije hapo niguse alafu. Naombea kwa sababu ya mambo ya kimizimu imewasumbua. Lakini huwezi kujua. Yaani mimi nikiongea na wewe mizimu siwezi hata kuongea kwa sababu huwezi kujua. Najua kabisa huwezi kumwamsha. Kwanza hiyo ni ndoto kwenu, najua kabisa. Labda aokoke, afuatane na Mungu ndio utakuja kumuelewesha. Lakini ukija mwambie Marusha ambaye hajaokoka au Mchaga hajaokoka, unamwambia acha kwenda kwenye migomba, anakucheka. Yetu mwambie Marusha usiende kumimina kwenye jiwe maziwa namna hiyo, anakucheka kabisa. Si ndio baba?
Ni kweli?
Anakuona.
Ni kweli baba.
Lakini naombea kwa jina la Yesu Kristo, wote ambao nimegusa picha zao kwa jina la Yesu Kristo kwenye familia hii ninawafungua kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo nguvu ya kimizimu ambayo inaumiza watu kwa siri, kwa jina la Yesu Kristo naombea leo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, na mwaga moto wa Roho Mtakatifu makaburini, na mwaga kwenye hilo jiwe likapasuke, na laani miungu, na laani miungu ya wageni, na laani miungu ya Wamasai na Waarusha, miungu ya makabila ya Kitanzania, na ilani hiyo miungu. Atabaki Yesu Kristo, atabaki Mwokozi. Thank you Jesus. Kama kwenye mstari, nyie wengine wote kaeni kwenye mstari ili niwaone vizuri. Kama kwenye mstari.